Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambia ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Fellow Kenyans, I want all of us to agree on one thing, that Edwin Sifuna is really giving the government sleepless night. That these people are looking at the steps that Edwin Sifuna is taking, and they're very much keen. They are like, what is the next move? What is he going to do next? So they are so much worried about Edwin Sifuna, which is not bad, by the way. It is good to be worried about your opponent because you don't know the next move. What is he going to do? If Edwin Sifuna can pull such a crowd in Western, and then the kind of reception that this guy has been given in Western, it really shows how together or how Luhyas have decided now to work together to make sure that at least they have a presidential candidate in 2027. Leave alone Luos. Luos are people wenye hata saizi mimi nilisema kwamba Wajaluo hawajielewi and hawatawahi jielewa. Anyway, that is story of Edwin Sifuna. We are just going to do a recap maybe in the evening. I want us to talk about Murkomen and Soipan Tuya. You see, we've reached a point that right now CSs that are working under William Ruto are not doing their work as CSs. But rather what they're doing, they've turned Rigathi Gachagua's name to be their topic of discussion in any forum or any meeting they attend. Why am I saying this? I'm saying this because you realize that any moment these people try to talk, any moment these people go to these meetings, they are like, Rigathi Gachagua said this. So Gachagua cannot speak. Leave alone Gachagua speaking. So somebody cannot be free in this country to talk about what is happening, to talk about how things are done, or maybe how things are. If you try to do that, wewe uko na shida. If you try to do that, shida imetokea. When will we have a nation that CSs are doing what they are required to do? Like in this video, I want you to listen to Soipan Tuya.
Kuna mtu mwingine juzi alijitaja na anasema yeye ni kiongozi, Rigathi Gachagua. Alienda kuongelesha Wamasai pale Narok. Akawaambia eti wafugaji wamezoea umaskini, wacha wabaki na umaskini wao. Ati Rigathi anasema wafugaji wamezoea kuishi kwa nyumba ya manyata, they don't need dignified housing. Tunataka kuambia hawa viongozi ambao wanadharau Wakenya wengine na kuendesha maneno ya ukabila, they have no space in a new democratic Kenya. Leo tunasema watu wa Kerio Valley wanaungana na Wakenya wenzao kwa ile safari ambayo tunaenda Singapore of an industrialized Kenya. Ama watu wa Kerio Valley mnasema namna gani? Sisi hatujazoea umaskini, hata kama tumekuwa na umaskini, lakini tumesema enough is enough. Sasa tumepata amani. Sasa wananchi, wafugaji wanashikana mikono pamoja, na tumeona viongozi wa jamii zote wameketi hapa, tunatembea na Kenya, Wakenya wengine katika maendeleo. Na kwa wakati wa kwanza tangu Kenya kupata uhuru, serikali ya Kenya Kwanza Imetambua mtoto mfugaji ni nani, na imetambua ya kwamba wafugaji ni watu wa maana katika nchi hii. Mimi nikisimama hapa, mimi ndiye mfugaji mama wa kwanza kuketi katika meza ya cabinet, ambapo uamuzi inafanywa wa kugawa rasilimali ya nchi, na hakuna mtu atatuambia tena ya kwamba eti wafugaji wamezoea umaskini, kazi yao ni kupambana na banditry. Tumekataa hiyo kabisa na tunasema washindwe kabisa. Ama nyinyi watu wa Tiaty mnasema namna gani? Washindwe kabisa. Na siku ya leo mtoto mfugaji ndiye anakalia kiti cha Ministry of Interior. Siku ya leo mtoto mfugaji kutoka Turkana, yeye ni waziri. Siku ya leo mtoto mfugaji yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Si museme Bwana asifiwe. Na sisi tukiwa wafugaji, we are not going to isolate other Kenyans. We will not join the chorus of negative ethnicity. Tunasema wakati imepatikana, kila Mkenya awe na nafasi ya maendeleo. Haijalishi ni kabila gani, haijalishi unatoka sehemu gani ya Kenya. Sisi tunasema tunatembea na Wakenya wote pamoja. Wale wahuni wengine wa ukabila tunawaambia they have no space. And as a CS for Defense, together with my brother CS Interior and our security agencies, we will not stand by as we see a few individuals taking our country down a dangerous trajectory of conflict, wakati ambao tunamaliza uhalifu sehemu ambazo imekuwa tata na utata mwingi. Wacheni nimalizie hapa.
And then I want you also to listen to Kipchumba. Like sasa Kipchumba Murkomen ndiye anajaribu kabisa. Murkomen anatusi mpaka Gachagua, anamwambia kwamba unikome, mara sijui nini, unataka kuleta Mungiki Kenya. So you wonder.
I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka, Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons, and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at, oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambie ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are not playing politics with national security. National security ya Kenya sio mandazi na sports yenye unakuja kuchezea hapa.
What is really the problem? What is really happening with our people? What is really happening with the leaders that we have in this nation? Fellow Kenyans, I don't know what you think. I would like to listen to your thought at the comment section concerning this issue.
Because I told you one thing, that kama rais mwenyewe anaweza tusi watu, anaweza tusiana, then let us be rest assured that wale watu ambao wanafanya kazi chini yake watatusiana zaidi, because they will always be worse than the president. That is what is happening. These people are now worse than even the president, because if the president can insult, why can't I insult? Why can't we insult? You get it? So let me know what you think the comment section, fellow Kenyans, and also telling me where you're watching this video from. Until we meet again in the next video, if it is possible, I have been your host, Boniface Awino. Bingo.